Siasa.
Okay. Haya. Haya. Sema ndio baba. Yangu ni kidogo sana siku ya leo. Nasema asanti kwa naibu wa rais kuja hapa kwetu, na hii ni kitu ya maana sana, na hiyo ni kitu ya kuonyesha eti ya kwamba ako na mapenzi na Wameru. Naibu wa rais aliposikia ndugu yangu ameitwa, yeye mwenyewe ndiye alisimamisha mazishi, ilikuwa iwe jana, tulikuwa kule Maua, akasema kwamba Mpuru Aburi, hakuna tofauti ya ndugu yangu na ndugu yako, tunakuomba simamisha kidogo na mimi nitakuja hapo. Na kuja kwake, ukweli wa mambo, amekuja kuzika ndugu yangu, lakini mimi najua kwamba mkono wa Bwana ni mrefu sana, inaguza miti ambayo imekauka inainuka, inaguza mtu haoni anaona, ina mtu anaenda kufa anafufuka. Na leo kwa sababu amekuja hapa, amekuja kama amepakwa mafuta na Mwenyezi Mungu, eti ya kwamba hata wale mahaina hawampendi wakimuona wampigie makofi. Hebu mpigieni makofi. Ya kwamba naibu wa rais, yangu ni kidogo kwa sababu leo ni siku ya kuhuzunika, lakini tuko hapa kusema kwamba tunakupenda sisi wa Meru, na hakuna tofauti ya Meru, Mkikuyu, Mwembu na Mkirinyaga. Hawa ni watu wa nyumba moja, kwa sababu ukienda Kirinyaga wanakuambia atiri, ukienda Kikuyu wanakuambia atiriri, ukienda kule Embu atiri, ukikuja hapa Tigania wanakuuliza atiri. Nao hiyo ni watu wa mama mo. Na kwa sababu umekuja hapa siku ya leo, hii serikali ya William Ruto, sisi tulikuwa Azimio. Hii church mahali tuko hapa, hii tunakanyanga hapa sasa, hizi tiles hapa ni William Samoei Ruto na Mpuru Aburi. Hii mabati unaona hapa imewekwa hapa ni William Samoei Ruto, Mithika Linturi na Mpuru Aburi. Ile fence umeona imewekwa hapo yote, William Ruto ndiye alikuja hapa, Mithika Linturi na Kithure Kindiki wakaweka yote. Wao pigeni makofi. Najua naibu wa rais, watu wengi hawasemi asanti. Watu wengi pengine tunaweza kuomba kuomba kuomba, lakini ukipewa hausemi asanti. Mimi nasema asanti kwa ile kazi ambayo we mwenyewe kwa hiyo kipindi ya mwaka mmoja umeweza kufanyia watu wa Tigania East. Singine tunaenda tunaongea privately, mimi na wewe, unapiga simu yako na mimi nakimbisha. Namba moja, nilikuja kwako nikakueleza kwamba barabara ya Mikinduri Kunati Katithine Road, hiyo barabara ilifunguliwa na William Ruto mwaka 2016. Ukaniambia, Abu, nataka tufanye nini? Nikakueleza ya kwamba yule contractor yuko katika ile barabara ya kwamba ako na miaka 8 na njana hata mita moja. Kwa hiyo tufanyaje? Mimi kama naweza kunipa contractor mwingine ingekuwa muhimu. Yeye mwenyewe aliinua simu yake akampigia simu wa Kera Bwana Kandie, akamwambia hiyo barabara mara moja inaitwa Kunati Mikinduri Katuthini. Alisema Katuthini, inisinde kuita Katithine, aliita Katuthini. Nikamwambia ni Katithine sio Katuthine, ni Katithine. Akasema mara moja huyo contractor awe revoked na mwingine awekwe fresh iendelee. Sasa amefukuzwa, inaenda kuwekwa contract next month, ndio tuwe na contractor mzima wa kuweka hiyo barabara. Na bado wache hiyo njaisha, wasaizi ukitembelea hiyo barabara ni kama lami kule chini, wale watu wametoka Kunati, ya kwamba juzi yeye mwenyewe amenisupport pale kwa Kera. Nikapata pesa, nimeweka contractor ako kwa site saizi anawatengeneza sababu ya Renino ndio watu waweze kupita. Kwa hivyo wananchi wa Meru wenzangu, eti ya kwamba kama mtu anakupenda lazima umpende. Mimi yangu sina vita yoyote. Juzi nimekueleza mambo ya stadium ya Mikinduri, na wewe mwenyewe uliweza kuongea na yule PS wa sports Bwana Tum, alituma group kwanza. Yule CS alienda kwa Mithika Linturi, yule alikuwa sport, alikuwa anaitwa Mweke. Tulikuwa na Mweke kule Machakos na bwana na deputy wetu.
Akamweleza kwamba nataka hiyo stadium mwende muipime, mnieleze ni pesa ngapi. So juzi watu wametoka Nairobi, wamekuja wamechukua uwanja yote ya Mikinduri na saizi wana process vile itatengezwa na Bwana Riggy G. Mpigeni makofi. Mambo ya registry yetu ya death na birth certificate, mimi nilienda kwake tukaongea na yeye, akaniambia hapo ni mambo kidogo. Akaniambia kuna ingine mko naye? Nikamwambia hakuna ingine tuko naye katika Tigania East. Na ito are niona ale guru. Ndare omwera kena mukailelia. Ndamura hakuna ingine tuko naye. So unatakaje Aburi? Mimi nataka tu kwa sababu Watigania wanatoka hapa wanakwenda Maua, wengine wanateremka Tharaka, wengine Meru Town. Na anaona hawana uwezo. Alipiga simu kwa watu wa immigration, walikuja, tulikuwa na PS Bitok, tukakuja na yeye pale, bwana naibu wa rais, tumefungua ofisi na wasaisi tumelipia watu 10,000, 10,000 wao registered. Na sasa tunabebana group inaenda kwa masule primary schools wanakuwa registered kule. Kwa hivyo tunashukuru ya kwamba wewe unapenda Mikinduri. Antu betu into ikoro into wetatia na oromba ko wiria ko muntu no ntethia twario matibuloi muntu no ntethia antu betu ni muchorokwa. Huyu ni rafiki yangu. Nataka kusema ni rafiki yangu kwa nini? Mwaka wa 2002 yeye ndio mtu wa kwanza kuniclear, kunipatia document ya KANU ndio nisimame. Huyu lazima mmuelewe huyu mtu. Mwaka 2002 yeye ndio mtu wa kwanza kuarrange Uhuru Kenyatta, Njenga Karume, Njoo Nyaga na grupu ya wajumbe wakaya St. Massimo, tukaanza church nyingine kubwa inaitwa St. Massimo kupitia Gachagua. Kwa mimi Gachagua ni rafiki yangu. Huyu ni mtu wakati nilizindwa hapa Tigania East mwaka 2017, ni mtu wa kwanza kunipropose pale East Africa Community. Na akiwa Madhira akanipigia simu, akaniambia Boris usituke, mimi nakuja kupigia wewe kura. Kwa mimi nina imani na serikali ya William Samoei na hakuna shortcut. Mithika Linturi. Mithika Linturi ni kiongozi ambaye tunampenda katika Meru community, watu wa Tigania East kwa jumla. Mithika Linturi ni kiongozi wa kuunganisha watu. Mithika Linturi ni kiongozi tulipiga naye siasa mwaka 1994. Tukaenda kwa nyumbani. Kwenda kwa kina Mithika Linturi nyumbani, ikasemekana kwamba Mpuru Mtu Aburi asiongee. Yule anafaa kuongea ni Mithika Linturi. Mithika Linturi akaongea, lakini baadaye kwa sababu tulikuwa pamoja, akasema kwamba Mpuru Mtu Aburi ongoza maombi. Mimi nikaongoza maombi against the government. Nyayo. Nikasema Mheshimiwa mtukufu Rais, chukua Nyayo kwenda na yeye. Dakika moja nikawekwa pengu. Mithika kwa nimewekwa pengu, akatoroka akaniacha. Na uzuri Mithika Linturi alipokwenda, kama angewekwa na mimi tungeishi ndani. Alipotoroka alimleta James Orengo, Muturi Kigano, Kauma Muchuli, Kauma Musili, Paul Muite na Gitobu Imanyara. Na kweli Mithika alinipigania mpaka nikatoka. Kwa hivyo ndio nasema kwamba kama Mithika alikuwa anatupigania wakati ule, wakati huu Bwana Riggy G, acha nikueleze eti ya kwamba hakuna community yoyote ambayo haina kiongozi. Tukienda Ukambani tunakuta kuna kiongozi Ukambani. Tukienda kona zote tunapata kuna kiongozi. Na sisi wa Meru tumesema kwamba katika Meru kiongozi wetu ni Mithika Linturi. Hakuna shortcut na hakuna vita yoyote. Kwa hivyo wananchi wapendwa, nasema asante. Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi taabu zetu ni kidogo hapa, sio mingi. Ya kwamba kuna ile kitu nilikutajia mambo ya KMTC ya Muthara. KMTC ya Muthara already committee wamekutana, imepitishwa, wametoka kule Nairobi, wamekuja hapa, wamezunguza, wamepitiza, tuko na samba na bado tuko na 30 million ya CDF imeweka kando ya kujenga ile KMTC. Lakini LCO yuko pale ameogopa kutupatia barua. Tunakuomba ukirudi tu ambie patia Watigania barua wajenge KMTC. Amen. Ingine nikimalizia, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati umepitia pale hii shule yetu, mimi ninakuomba ukiingia katika dining hall yao imechafuka, yani imeisha completely.
Ukiingia zile dorms watoto wanalala ziko mbaya zaidi. Mheshimiwa Naibu wa Rais, kama inawezekana kakitu kandogo tu at least kamutu kanini katibu loi. Katibu loi. Kwa sababu wewe umekuja hapa na uko na maziwa. Na tunajua kwamba hiyo mfuko yako inabebwa na yule mjua ile unabebaga ile. Haiwezi kukata kitu Watigania wakule. Na kuomba tu tuache hapa Mikinduri Tigania East ndio Watigania waweze kuinuka. Ingine ni hii. Kama inawezekana umekuja leo mambo ya maombi ya ndugu yangu. Kama ungewezekana siku nyingine urundi hapa kwetu tuweze kupromote hii shule, kwa sababu katika Meru mzima shule namba 1 ni Mikinduri Girls. Si ni kweli? Katema, kama unaweza kwenda urundi hapa tena na kabla hujaenda tuachie kitu ya kukungoja nayo, tuko sawa. Nikimalizia, Mheshimiwa Naibu wa Rais, asante kwa half a million ambayo ulitupatia. Ikakuya na Bwana Gakuya ambaye ni rafiki wa kanisa hii. Shema nisimama tukuone. Hebu mpigeni makofi huyu mzee huyu tafadhalini. Huyu mzee ni yule alikuwa na pesa mingi sana pale kwa Siraini, ambaye Siraini iko pale. Mimi ndio patron, naibu wa rais. Na hiyo Siraini ndio unaona unapanda kwa ndege, unafika vyema na unashuka tena, kwa sababu ya maombi ile ambayo tunapeleka pale. Tayari bwana naibu wa rais, pesa zako ziko pale na bado unaenda kupokea maombi. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, hatuna viti. Andombe baba na kama ndo mingi bwana. Kana tibo lui. Hatuna viti ya hiyo shrine. Tukienda kuomba bwana naibu wa rais, tunaomba kama tunainuka, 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 unasikia mtu amechoka anaanguka. Kwa hivyo ukitunulia viti tunafurahia. Hivyo kwa ndaite? Hivyo kwa ndaite? Olingani mpende kwa ndaite? Na hivyo Yesu tunakupenda. Na hiyo sauti nimetoa nayo leo hutaisikia tena ikiwa mbaya. Nithika Linturi yuko pale tunampenda na anajua mambo yangu, tumeenda naye sambamba. Na naibu ya rais karibu Tigania East tunakupenda. Na nimeleta pole zenu za Kithure Kindiki. Ako safari mambo ya serikali, naibu wa rais anajua. Na nikueleze ya kwamba Kithure Kindiki ametoka hapa chini kwa Mukothima. Na Mukothima ndio ile unaona pale iko ni parish ya hii church. Hata yeye alitusaidia kujenga hii na shrine. Kwa hivyo mimi nasema kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda na kuwaonekania na mwathani mutharime na abukarie na abumurikire na nkenda kuwa mbuga kandege nkenda kuwa utithinerio kankwenda kuwa ntu munene ariaja ntuko narwo ni amani ni mbio, lakini bukumenya burampuro wa kubwania butekumenya ibukumenya na bura nkuthoania na bura ndaugire igwe bwakarika tiu antu betu ibwega MCAs mkae na amani na huyu mtu tunajua mnampenda na nkenda kuwa andi wate mwathani nabo tharime mwathani nabo karie mwathani nabo murekere na Kawira akaana. Thank you so much.
Asante Mheshimiwa Mpuru.